Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi tahaqqaqa bil Qur'ani la rayba fihi alladhina. Alhamdulillahi alladhi tahaqqaqa bil Qur'ani la rayba fihi alladhina yu'minuna bil ghaib.
Bilghaib. طيب.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah.
طيب.
Lahu istafa al-anbiya'u ijlaluhum inna Ibrahima la'awwahu munib.
Halimu iko na munimu kweko.
Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه إن موعدهم الصبح أليس الصبح
Gharibi,
بقريب.
بقريب.
subhanallah.
طيب.
وعلى آله وأصحابه ما فضل التابعين كالحسن البصري وسعيد ابن
Jab.
المسيب. أما بعد,
Allah ibarik.
Leo tutaeleza masala ya zitu za ndani za wanyama, kisa baadaye tutaeleza na mayai. Mayai pia ni katika nyama. Katika kueleza zitu za ndani, kwa hakika zina siri zote na zina faida yake katika matumizi ya kula. Mwenyezi Mungu amejalia hizi nzito tabia zake ni tofauti na ule mnyama. Ule mnyama mathalan kama ng'ombe. Ng'ombe tabia yake ni baridi yabis. Ng'ombe tabia yake ni baridi yabis, lakini zitu za ndani zake zote ni haru rutba, hurutubisha. Na ukila nyama ya ndani tabia yake hutia nguvu katika mwili wako. Mathalan umekula tihal, wengo, basi hutia nguvu na wengo lako likawa zuri. Umekula moyo, basi na moyo wako hufanya uzuri, na ile hali iko na maana mengine pia. Sasa tutaanza na tihali. Tihali ni wengo. Wengo tabia yake ni baridi yabis pekee katika zitu ambazo kwamba ziko matumboni, zingine zote ni hari rutuba. Wengo yuladu daman sauda, huzalisha damu nyeusi, na damu nyeusi ikiingia nyingi mwilini huwa ni hatari. Takupa mfano, ukila wengo aina ya vyovyote, lakini ukipata haja yako ya kwenda chooni, ukikitamali kile choo ni keusi. Basi ikiwa choo kimekuwa keusi na damu pia huwa nyeusi.
طيب.
Si mzuri sana ukatumia wengo, lakini yatakikana kila mwezi utumie wengo, sababu kuna maadini fulani husaidia lile wengo. Usiliche kula, na ni tamu sana wengo kilitia na ukwayo ukwayo, kilitia na kadhaa, ni tamu sana. Wa faidatuha qalila, lakini faida yake ni chache. Wa huwa sari'u shibai, na wa huwa sari'u shibai, hilo kila hushiba haraka. Wewe waweza kula mtozi wa wengo na chakula, lakini ghafla mara utaiona umeshiba, kwa sababu ile wengo lina nguvu. Kisa ni alkibidi. Alkibidi ni maini. Maini yote yaliyoko, maini bora ya ng'ombe. Maini yote yaliyoko bora ya ng'ombe. Na maini hushindwa nguvu maini ya ng'ombe na maini ya kisiji.
طيب.
Wewe ukipata ini la kisiji wawili watatu, tandika ulale, wengoja mpaka wakati wake.
Ulale. طيب.
Ini la ng'ombe ni hari rutba jaid, yuladu damu safi, yuladu dami.
Hilo huyo umeuliza swala kisiji kitoto, lakini ufanya kazi. Sasa zengine siji zitano, sita, 10, umefahamu? Kisa lile yao utatanganya uangalia la. Nakupa namba yangu ya simu kisa utaniambia utafanya hii. Yuladu damu tayyib au jayyid. Maini kila huzalisha damu.
Mm.
Kwa hivyo ukienda sokoni ukiona maini na una dhaifu dhaifu au atakujenga nyumba, basi kusudia na maini. Maini ina damu nyingi sana.
Mm.
Tena asafi, damu yake ni safi. Wayaftahu ruqil banai, hufungue ile mishipa ya kujengea.
Mm.
Na hii ni ukilichoma tu yao yao ni bora, usitie zitu. Na ukitia zitu pia ina ubora wake.
Mm.
Na kama tulivyoeleza, wa afdaluhu kibdi tuyuri hasa al-usfuri, isiji.
Kisiji.
Ona mama kesi.
Kisa ni alkala. Kala ni figo.
Ah.
Baadhi wanazuoni tuambie figo huwa almustasharu rais, ni mshauri wa rais. Kwa kila figo mfano wake ni ushauri wa yale namna ya kujenga nyumba.
طيب.
Mathalan nataka kujenga nyumba, kwanza nunua figo, upate ile istishari, upate ile ushauri.
طيب.
Yajuru alfudhalati, huondosha uchafu katika matumbo. Kwa kila figo huondosha uchafu kama kula msahala, na si lazima kuhara, lakini ita gravity, ita nini ile observe, itavuta vuta vuta vuta, kisa ita reflex, itatoa ule uchafu.
Oh. Santa.
Wayuinu rukul mathana, na usaidia kibofu cha mkoyo. Kibofu cha mkoyo fanya majeraha hapa, harara harara sana. Utamwona mtu akitakojoa kwanza huumwa hapa, hayakojoa yeye kwanza huumwa hapa. Basi hakikisha kwamba wewe una jeraha za kibofu cha mkoyo. Mkoyo ukishika tayari wewe kwenda kukojoa tu, lakini mkoyo haukushika, lakini huumwa manena, huwa ni jeraha za kibofu cha mkoyo. Basi ukipata figo basi itakuwa kwako ni uzuri.
طيب.
Na ikiwa una jambo lote wataka kulifanya katika kujenga, basi fanya istishara, nunua figo kwanza, upate supu ya figo, kisha uangalie na mangine, utapata ushauri yeo naweza kujenga au yeo siwezi kujenga, sababu wengine wana pressure kama tuambia ustadhi huyo, wengine wana sukari, na hizi nzito hupunguza, lakini haziondoshi pressure, sukari afadhali moyo zakaondosha kabisa maradhi ya moyo, lakini maradhi ya sukari hayaondoshi kujenga, wala maradhi ya pumu wala maradhi ya pressure au sukari. Kisa ni butuni, matumbo ya mbuzi, matumbo ya ng'ombe, matumbo ya kondoo, zote hizi ni hari rutba. Waman admina aklihi yumkinu alharakati wa yaftahu shahawati. Ukila matumbo admina, kwa kula siku zote manake, basi ile bongo hupanuka na hufungua namna ya kujenga nyumba, utajenga kivipi? Na hini mimi nimewahi kumuuliza, mmekwenda kwa bwana mmoja safarini, basi akanialika mara kwanza, kaenda tena kwa muda, kanialika mara pili, lakini mara tatu imebidi nimuulize. Siku hiyo nkenda akanitindia kuku, yeye hula matumbo ya mbuzi. Kashangaa, nisinena kitu. Kaenda kwa muda, kila tena akanifanyia maini ya ng'ombe, yeye hula matumbo ya ng'ombe.
طيب.
Kaenda tena mara tatu ikawa ni nyama ya mbuzi ya kukanga, yeye hula matumbo. Ikabidi nimuulize. Kaambia shekhe, mbona kila nkia hula matumbo, mimi hunipa nyama hizi zingine maini. Akaambia haya matumbo, kila siku la matumbo sijengi. Hiyo ni tahqiq akidi, ni kweli na ni mujarab. Sababu yeye alipata mzee wa Hadhramuti, mzee yani Mwarabu,
Eh.
ni katika Waarabu wa Kiamu, lakini uko Mombasa. Sasa naambia mmepata mzee wa kutoka Hadhramuti, anaambia bwana, katika kitoweo chako usikose matumbo ya mbuzi.
Ah.
Basi na mimi mashallah hupata senti kwa upande huno, hupata senti kwa upande huno, na kujenga ujengo uzuri mpaka hiyo kitoweo changu Matumbo. Bala mimi sitaki kualikwa, maana nikialikwa biriani na sitaki kualikwa, mimi hula matumbo tu. Asubuhi, mchana, usiku hula matumbo.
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 Tayib.
Mimi kaambia hutie siki kama uloyua. Ukitia na siki ni bora zaidi. Tena wa baadhul butuni jai wa baadhuha radi. Taka tufahamu baadhi ya hayawani wengine matumbo mazuri, wengine si mazuri. Kama matumbo ya wanyama wa kutoka mwituni, matumbo yao sile. Kula ni hayawani wa hawa nyama hawa, mbuzi, kondoo, ng'ombe, wewe matumbo yao kula, lakini matumbo ya huyu waitaje huyo tope nani nani ile sipende, kwa sababu ni maradhi ndani yake.
Tope kina nyati
Ngamia.
Ngamia kula ni nzuri sana tena. Kisa ni alqalb, moyo. Huno moyo una siri kama alivyosema Mtume, likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'ani Yasin.
ya subhana
Kila kitu kina moyo. Wewe una moyo na kila kitu, lakini moyo wa Qur'ani ni Yasin. Na Yasin lima quria,
La.
lahu
basi ndio huno moyo. Leo kila moyo tia nia, kwa kutia nia hujengi.
Tayib.
Ukila moyo aina yoyote tia nia, mimi leo na azma ya kujenga, kula moyo. Na pia katika zitu za dawadawa hizi kama kungumanga, kukumanga ukitia nia kwamba mimi nisiwe na nguvu talala, utalaki kweli, fanya kisota nambia kungumanga. Na huno moyo nao wewe tia nia, mimi leo na azma kufanya kadhaa, basi utapata. Na ukila moyo sana, moyo wako utakuwa shujaa.
Tayib.
Moyo wa mbuzi, moyo wa nne usiuate, lakini yale mafuta yatoetoe, na ukichoma ni bora. Na ule moyo desturi yake hutukua damu nzito. Ule moyo kama huyakatwa, wewe kata, utaona kuna damu nzito nzito, yale ni mashingo ya ule hayawani. Na wewe mwanadamu hapo ulipo, moyo wako pia unao. Na wengine katika sakaratul mauti, kwa dhiki zile alodhulumiwa na nini na nini, kupokonywa kibanda kilidana na nini, basi akifa utapika.
akbar.
Hiyo ni mujarab. Akifa wala usinene huyo amerogwa wala meni, akifa hutapika ile, na akitapika huwa ni ile maudhiko aliyopata katika ulimwengu wake. Usinene amerogwa amepigwa, ni maudhiko. Na mwanadamu siku zote akiinuka huinuka na maudhiko zaidi ya furaha. Kisa yuinu ala alahwali fi albadan, moyo kila husaidia hali nyingi katika mwili. Wa baadhi sharain aluruq, na baadhi mishipa ile ya kupimia ya kugonga gonga, kila mshipa unaogonga husaidia. Mathalan hapa nabdhi hugonga, hapa ukishika ni mshipa hugonga, nafsi yako ya kiume hugonga, lazima igonge, na roho yenyewe hugonga, na moyo hapa hugonga. Sasa ukila moyo wewe kutoka gonga gonga utagonga vizuri. Na tukinena nafsi, nafsi ni lazima igonge, sababu nafsi pia ni roho. Ile nafsi pia roho yake moya hufa na ikawa haifanyi kazi, lakini kufa kule haifi kwamba imekufa kila kitu, imekufa kwa minajili ya kufanya kazi, haikufa kwa minajili usikojoe wala kafanya lingine. Kisa ukila moyo kuna tutari damu, kwa kizungu na hypertension. Hypertension ni kuifanya ile damu iwe juu, umefahamu? Au presha yako iwe juu. Kisa na kuna inhifadhi damu, damu yako kushuka chini, hypotension. Hypotension kushuka chini. Sasa wewe ukiwa wataka una pressure katika kula moyo, pressure yako ya kushuka, basi ule moyo utokose. Angalia ilmu hiyo, ule moyo utokose kwa pressure yako.
Utokosa. Ya chini.
Ikiwa pressure yako ya juu, choma, pressure yako itakuwa itashuka kiwe sawa sawa. Ikiwa pressure yako ni hypertension, choma ili ipate hypertension kupanda, utakula itashuka. Ikiwa pressure yako kushuka chini, utatokosa, itakuwa na hypotension, itapanda hiyo. Sio moyo kitokoa wewe tokosa pika kiona pressure itapandila mbali. Mnaelewa zo?
Tayib.
Kisa almujtamiat allati malat ila rifahiyati at-ta'ami wash-sharabi, Ukila moyo basi uyue kuna mambo mingi ya kusanyika pale yenye kupondoka, utapenda kula na utapenda kunwa. Kisa ni al-lisan, ulimi. Katika ulimi wote, ulimi mzuri ni wa ng'ombe, na yote ni hari rutba. Tuslihu li ashabi alqullanji, husaidia mshipa ule matumbo ukila ule ulimi wa ng'ombe. Watuftahu shahawati, na ufungua matamanio kila ulimi wa ng'ombe. Ulimi wa ng'ombe mwenyewe ni baridi yabis, ulimi ni hari rutba. Hata kuna dawa moya za kitabibu imeketi kama ulimi wa ng'ombe, hankula lisani saur. Na ulimi wa ng'ombe mzuri ni ulimi wa ng'ombe mwanamke, si ulimi wa ng'ombe mwanamume. Sasa ikiwa wataka wewe kutengeza mambo yako ya kujenga, mwambie yule mwenye ng'ombe, bwana, huo ng'ombe fahali, kwamba sisi usinunue. Akikwambia wayua, basi ukila ulimi wa ng'ombe mwanamume, mambo yako yatakuwa mazuri. Na ukila mambo ng'ombe, ulimi wa ng'ombe mwanamke, basi yule mwanamke atafanyiwa mambo mazuri. Lakini ukitukua ulimi wa kike ukila wewe mwanamume, basi utafanyiwa wewe, yani utalala. Fahamu? Sasa hapa kuna siri ndani yake, kuna siri sana sana tena. Kwa hivyo ulimi mzuri wa ng'ombe wa kike, lisani thaur. Tena ukitukua hiyo dawa nkula lisani thaur na shimari, ukachemsha ukanwa, ikiwa na tabia moyo hupanda, mara moyo huuma, mara moyo hugonga, ni dawa sana. Kisa ni alluhumi ruus, zito za wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengine. Yazidu quwwata al-a'dha'i, ukila kitwa cha mbuzi huzidisha mifupa kuwa na nguvu. Ukila kitwa cha mbuzi, cha ng'ombe, cha yoyote katika hawa nyama hoa. La siyaman atais, kuna beberu la mbuzi hankulwa tais lile ndevu na mipembe miwili ile.
طيب.
Ukila kitwa chake basi yabna baitan muajjala. Kuna muajjala kwa aini haraka na muajjala kwa kuchelewesha.
طيب. هيا.
Si kuchelewesha kujenga, kuchelewesha kule kujenga utajenga taratibu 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 mpaka upate ngama tofali 60 au 70.
طيب.
Ila idha kana rasi dhani, ukila kichwa cha kondoo yahduthu nisyani, utasahau. Ukimwona mtu sawa sana hula kichwa cha kondoo, kwa sababu kondoo bongo lake hisia zake ni nzito, na wewe ila utoe lile bongo, kitoa basi takuwa hayambo, lakini si uzuri kula kichwa cha kondoo. Isipokuwa tu baadhi ya wanazuoni walikuwa wanena kina siri, kuna kitu fulani hutoa, lakini mimi sikisi. Maanake mimi nisikie mzee wangu mwenye baadaye kipenda sana kichwa cha kondoo, wala alikuwa hasahau, lakini ile siri ya kutoa kile kitu mimi sikijui. Kwa hivyo nikijua inshallah wakati wowote tukiwapata wenye kuwauliza inshallah tutawaambia. Kisha ni shahmu samin, mafuta ya hayawani hawa. Ng'ombe akiwa amenona, mbuzi akiwa amenona, wewe ukitukua inole nyama mwambie akutilie, usiate, ila idha kana una maradhi, una cholesterol, una nini, lakini kwa mwili wako una afya, basi ukipata mafuta ya hawani yuslihu alba, kutengeza namna ya kujenga nyumba. Hii ndiyo masala ya zitu za ndani, inshallah Mwenyezi Mungu atatuafikia. Kisa ni albidh, mayai. Mayai yana siri kubwa sana, ndio Mwenyezi Mungu amejalia katika wengine kuzaa huzaa kwa mifuko au pale pale kijana hutoka kama mahayawani, na kimwangalia kuku kwanza huzaa yai, kasa kwanza huzaa yai, ndikafiri kwanza huzaa. Yani kule kuzaa ile ina siri kubwa. Sasa ile huwa ni kama nyama, na nyama ile tutakatueleza maana yake, nayo ni hari rutba, mayai. Mayai afdaluha ad-dajaja wasalhafatun, mayai bora ni mayai ya kuku. Maanake haya kizunguzungu ni mayai tu, lakini hayana nguvu, ni ya kuku lakini ya upepo. Uzuri ni yale ya kuzaliwa, na salhafatu na yale ya kuzaa.
Na ile kuzaa kasa. Yale ndio mayai mazuri sana. Sasa tumwambie ukila buhuti sauti, kama sauti imepotea ukila mayai hurudi. Wa khushunati sadri, na kiuno kama hukukerakera, ukila mayai ni dawa. Wa kuthratul ghidha, na ukithirisha sana huwa kama ulokula chakula. Wayusamminu samanan adhima, na hutia nguvu sana ukila mayai. Wayazidu nishat, hutia morality ukila mayai. Na kuna watu wengine hula mayai kama kula nyoka huko nje, sisi hapa. Wa idha akala ma'a albasali alkathiri, ukifry na kitunguu kingi, tazidu alma'i fil binai. Ukila kitu mayai Kiswahili ukayakanga na kitunguu kingi, kisa ukala asubuhi kwa mikate, basi huzidisha mayai ya kujengea. Lakini maa zaiti zaitun, pamoja na zaiti zaitun, usitie mafuta mengine, kwa sababu kuzidisha kujenga ni damu, na hii ni tumeambiwa nyuma, yazidu damu, hutia damu. Sasa ukila mafuta mengine yatakutia cholesterol, itapunguza, lakini mafuta ya zaiti hayana cholesterol, itakuwa kazi yako ni nzuri. Wa idha akala man bedhi na mirashat, ukila ile yai ukachemsha mai ya moto, kisha ukachukua ile yai mawili matatu, baada ya moto imeweza kuwa imeambata ile mai, basi baada nukta 45 6 kabla ya dakika yatoe yale mayai, kisha yakipoa vunda ule namna hii, basi itatia mayai mengi na utaweza kujenga nyumba mara nyingi.
طيب.
Hiyo ankula bedhi na mirashat. Tena wayaqwa al-uruq, na hutia nguvu mishipa, lakini yai la Kiswahili. Sasa idha akala ma'a dajaja, ukala kuku mwenyewe ule, mfahamu, wayutbakh, na umpike ma'a kuthrati albasal, pamoja na kitunguu kini tena kingi tena abyadh, kitunguu cheupe, umpike kwa kitunguu cheupe. Ukitaka utatia chumvi, kama huna sukari huna pressure, ukitaka utatia pilipili manga, basi kana ghayatu lilbinai, hiyo pia hutia nguvu sana. Ndio utaona wazungu wakienda asubuhi, wao wapenda sana fry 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 fry. Sisi tuwatia wazungu, lakini ina siri sana. Lakini mafuta ya zeti. Kana baadhi al-anbiya, walikuwa baadhi ya mitume yashtaqi qillata alwalad, hushtakia nyumbani kwake siku zuri. Hii ni qillati alwalad, ni kinaya cha kuonesha kwamba wale mitume hawafai kukosewa adabu. Qillati alwalad, una uchache wa kupata mtoto, na mtu akiona uchache kupata mtoto huwa ni yeye, si ule mtoto wala si ule mama. Sasa mmoja katika au baadhi katika mitume walikuwa na matata hayo, basi fa auha Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu akamletea wahi, fa amara akli albith, akaambiwa kula mayai.
طيب.
Alipokula mayai akawa sawa sawa, ndio akaweza kupata mtoto. Na wewe hapo ulipo ikiwa na matatizo si sawa sawa, fa akalal bith, kula mayai.
B.
Ikiwa huyo mtume alifaulu, mimi na wewe kwani usifaulu?
تفهم.
طيب.
Kisa yutlabu albidhi ay albidhi. Ukipata mayai haya tumia, na ukikosa haya pia tumia, lakini ya ula ni ya kuku. Walbidhu tari, na mayai ya mwituni kama hoyo kasa na mangine na hayawani wengine huzaa, basi yazidu fil mani, hoyo huzidisha manii kuliko huyo wa mwini. Sasa ikiwa kuna hayawani ambao kwamba ni wampenda na wataka kufanya kuzidisha hali yako, basi tafuta mayai ya mwituni. Mayai ya ndikafiri ni sumu, ni sumu sana, na sumu ile haifai kutumia katika aina yote wala kumpa mtu, kwa sababu sumu yake yarudi, dhamiri yaudi ilal, dhamiri yaudi ilal qaribi. Kwa sauti shekhe, yaudi ilal qaribi. Ukitukua haifai kunena, lakini muhimu tuambie, maanake yai likaanguka likavundikia kwenye chai, likavundikia kwenye chakula, ukatukua kile chakula ukakiondosha kisha ukala, ni hatari, utakufa. Sumu sana ndikafiri yai lake. Sasa mara zingine unaweza kutizia ukaona kitu kimevundika kina kama mayai, Pengine kijana manne, basi nyumba nzima wakila ule wale utafanya hii, watakufa. Kwa hivyo na wewe usiitumie kwa njia nyingine, kwa sababu ya ilake sumu. Isipokuwa ile sumu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuhusu tembo, wa manafi'uha aktharu wa ithmuhuma akbaru min nafhima, madhambi yake makubwa kuliko manufaa.
أكبر من نفع
Sasa ile lile ni madhambi yake makubwa sana, lakini ina manufaa. Manufaa yake ukivunda kwenye jeraha lisopoa hupoa. Lile yai lake leo ukilivundia kwenye jeraha ambao kwamba halipoi, ukitia ile jeraha litapoa. Lakini ni sumu, ndio kwambia wa ithmuhuma akbaru, madhambi ya tembo makubwa zaidi kuliko manufaa.
من نفع.
Kwa hivyo na hii nayo madhambi yake maovu huua kuliko kuponesha kijara. Kijara waweza ukakutia wewe ukapoa, lakini kufa katika chakula wakafa wengi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Kumalizia inshallah, kesho ndio takhtima siku ya sita, na mmependa kueleza prawns kamba na jumbo prawns, wale kamba minene na lobsters na wale wakamba wakubwa.
هيا هيا
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia khair.
أمين إن شاء الله.
Huyu nzi wa Kenya katatai mzamishe chombo chake dawa kwa moyo.
Iko ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliza swala habari ya nzi kwamba akiingia kwenye chombo vipi? Mtume anatuambia idha raaitum dhubaba, idha waqa'a dhubaba fil inai, mfahamu, falyaghmidh fa ina ahadu janahaihi da.
Idha waka dhubaba,
Ukimoya katika nyinyi amekunwa chai kangia nzi, falyaghmidh, amwemeze mpaka chini. Fa ina ahadu janahahi, moya katika bawa lake da lina maradhi na moya lina dawa.
Baba
Sasa huisi, lakini kule kutia kwa maneno ya Mtume ni dawa. Kisa nitakwambia habari ya ndi, na ukiyataka kesho tawaeleza. Ndi una dawa maradhi 70. Nyinyi unaona ni chafu tu, chafu tu, lakini una dawa karibu maradhi 70.
ها
Moya katika maradhi yake ukintukole ndi 60 100, ukiwakanga, yani ukiwaeka, ukiwa kisa ukasaga kwa blender ule unga wake, umefahamu? Mfahamu ule unga wake hutia kwenye mato, mato hung'ara, huwa ajlaul basar, ajlaul mato huona uzuri.
basi.
Hawa wazungu tu adara jamaa, wewe hiyo Panadol imetengenezwa kwa nini? Wewe hiyo penicillin imetengenezwa kwa nini?
kweli صدقت kweli
Lakini utumia. Mimi nimempokea mzungu mmoja ameniambia kuna dawa hankulwa ile ya mwituni hankulwa mja mkabilisha msi. Kuna mti hankuliwa mkabilisha msi haulivi, uko mwituni tu na ni utungu.
قبل شهر.
Anaule mkabilisha msi hutiwa katika kodeni.
هاي
Mimi kaambia msione suise, kanitolea kitabu. Akiangalia ntihono, kwa bahati nzuri kampata bwana mmoja machundwa akula bwana Irei, kaambia mtu huno yoa, akanambia oni nkabilisha msi. Sasa wewe upo kodeni huisi nini? Kisa nyongo ya mbwa wa mwitu, nyongo ya mbwa wa mwitu hutengezewa dawa kubwa ya malaria.
هاي ngapi?
Sisi mambo ya chemistry hatuyaisi, huyu daktari, lakini mambo ya chemistry haisi kabisa. Yeye yua tu dawa hii hutibu kadhaa, lakini dawa za kizungu wallahi billahi taala kutoka zitu sampuli sampuli, na tukiambiwa hatutumii tena dawa za kizungu. Kwa hivyo mbu huyo ndi ukitukua ile ukisaga ule unga wake ukafanya poda ukapaka katika mato yao, basi yandhuru ijlaan adhima, utaangalia kwa uzuri na utaona wala hutarajii miwani hoyo ndi. Sasa zitu zingi za kizungu hutengezwa na hayawani wachafu wachafu. Mathala nitakupa mfano punda. Punda hatuli, lakini punda nyongo zake zile za punda, kuna dawa hutengeza wale wenye zijongo. Utamwona mtu na kijongo jongo hutengezewa dawa zile. Kuna dawa ya kifua hutengezwa kwa maziwa ya punda, lakini imetiwa kwenye irrigation machine manini kizunguzungu nini nini, kisha utakuwa kitupa utatumia tu, wewe huisi nini, na ni maziwa ya punda, na zingine hutiwa na nguruwe.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia min alladhina yastami'una alqawla.